Karibu tena kwenye sehemu ya 13 ya Kumbukumbu za Usiku. Shukrani za dhati ziende kwa mtunzi wa simulizi hii Anna Chanel, ambaye amefanya tuendelee kusikiliza na kuburudika. Mimi ni msomaji wako Naima Mohamed. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Karibu, hii ni Man Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Lakini pia namba ambayo unaiona hapa kwenye screen yako ndio namba ambayo ukitutext WhatsApp tutaweza kukuunga kwenye group la simulizi la Man Media. Huko utakutana na simulizi nyingine zaidi. Katrina alimsukuma Aaron, naye Aaron hakulazimisha. Mr. Wilson, Miss Miller, chakula tayari. Hakuwa akiwatazama machoni, ni kama ameshuhudia kitu ambacho hakutakiwa kukishuhudia. Katrina uso wake ulikuwa umefura kwa hasira na machozi yalianza kumtoka. Aliona aibu kuendelea kubaki na Aaron. Alikimbia chumbani kwake na kujifungia huko. Randy alitaka kumfuata lakini Aaron akamkataza amwache, maana pia ameshakula. Katrina hakuelewa afanyaje. Ilikuwa ni siku ngumu sana kwake. Kutoroka hawezi, kubaki hawezi. Kila siku Aaron anamtafutia sababu. Alikubali kuishi hivyo hivyo mpaka pale atakapotaka kumwacha. Aaron aliingia chumbani kwake na kulala. Japo hakupenda lakini hakuwa na namna. Walilala wote tena. Katrina hakuelewa afanyaje. Yalikuwa ni maisha magumu sana kwake. Kutoroka hawezi na kubaki kila siku Aaron anamtafutia sababu. Alikubali kuishi hivyo hivyo mpaka pale atakapopata mwanya wa kutoroka. Aaron aliingia chumbani kwake kila siku na kulala naye, japo hakupenda lakini hakuwa na namna. Akiwa asubuhi anaamka, Katrina alijihisi kuumwa. Aligundua kuwa ameingia kwenye siku zake. Hakukuwa na mtu wa kumwambia zaidi ya Aaron, maana watu wote wanaishi humo walikuwa wanaume. Alimrushia karatasi ya Aaron asubuhi hiyo akiwa bado yupo chumbani kwake. Aaron aliichukua na kuisoma. Alielewa Katrina anataka nini. Alitoka na kwenda kumnunulia maboksi kwa maboksi na kumpatia Katrina ili hata ikija kumtokea tena asipatwe tabu ya kuomba. Katrina alijisikia aibu maana Aaron aliwachukua watu kadhaa kubeba maboksi hayo. Hakupenda jinsi nyumba nzima iligundua maboksi yale. Maisha yalisonga na kila siku Aaron alikuwa akionyesha kumjali sana Katrina. Hakuonyesha tena ukatili wake na alikuwa akiishi naye vizuri. Kama Katrina hakumkasirisha, basi na yeye aliishi naye vizuri. Katrina akiwa na miaka 8 alimpoteza baba yake ambaye ndiye mzazi pekee alikuwa naye. Baba yake alikuwa akimsaidia mtu aliyejitupa kwenye maji kwa lengo la kujiua. Wakati anamsaidia mtu huyo, ndio yeye akafariki. Hakuna aliyejua kilimkuta nini haswa wakati alikuwa akijua kuogelea, lakini lilibaki kuwa swali lisilo na jibu. Ndipo akapelekwa kituo cha watoto yatima, na alipofika miaka 12, Mr. Carl Anderson akamchukua na kwenda kumlea, akisema yeye ni rafiki wa baba yake. Japokuwa Carl alimpenda na kumlea kama mwanae, lakini familia yote iliyobaki haikumtaka na walimtesa. Vitu ambavyo Aaron alikuwa akimfanyia ni rahisi sana kuhadaika navyo. Jinsi anavyomjali na kumpa thamani ilimfanya Katrina aanze kubadili mawazo kuhusu Aaron. Huenda sio mtu mbaya. Kadiri walivyokaa, Katrina alianza kuona upande mzuri wa Aaron, ukiachana na yule mtu katili. Lakini hiyo haikumfanya asifikirie kutaka kumtoroka. Kila siku alisubiri njia sahihi ya kuondoka mikononi mwa Aaron. Japo anaonyesha kumjali na kumthamini, lakini uhuru wake ndio muhimu zaidi. Katrina alijiuliza kama ni kweli Aaron ameibiwa, maana kila siku zinapita na haongelei kuhusu kukipata hicho kitu au kuonyesha dalili ya kukitafuta. Huenda kina thamani au ameshakipata, ila anamfungia kwa sababu zake nyingine binafsi. Katrina alihesabu siku alizokaa kwa Aaron kama mfungwa, tayari siku 10 zimepita. Aaron alimfanya rasmi Katrina kama mchumba wake, alilala naye na kula naye na pia akaishi naye kama mkewe. Aaron akapata safari ya kikazi ya Australia. Alijiandaa asubuhi na mapema akawa yupo tayari. Alipotoka nje kwenda kupanda gari yake, Randy na Katrina walimsindikiza. Safiri salama, alisema Katrina akimwaga Aaron.
Tunaondoka wote, alisema Aaron. Katrina hakuelewa, ila Aaron alishaweka na vitu vya Katrina kwenye gari. Kipindi chote alichokuwa akilala na Katrina hakuwa akitumia dawa za usingizi na amekuwa akilala vizuri. Hakutaka kumwacha Katrina kwa wiki yote ambayo anasafiri. Alitaka Katrina aende naye. Katrina hakutaka kuondoka na Aaron, maana aliona kuwa Aaron akisafiri basi ndiyo muda sahihi wa kukimbia. Bado sina afya njema, sitaweza kusafiri umbali mrefu, alisema Katrina. Ijapokuwa Aaron hakutaka kumwacha, lakini ilimbidi kwa ajili ya afya Katrina, na ukizingatia alikuwa kwenye siku zake bado na alikuwa akiumwa mara kwa mara. Aaron alimkumbatia Katrina na kisha akamwaga na kuingia kwenye gari na kuondoka. Aliondoka na msafara mkubwa sana wa walinzi. Katrina alimdanganya na ilikuwa mipango yake Aaron aondoke ili yeye amtoroke. Jioni Aaron alisafiri na safari yake ingedumu kwa masaa 10. Katrina alishinda kama kawaida akiongea na Randi na kuwa kama hana mbinu, lakini tayari alishapanga njama zake za kutoroka. Jioni alitazama TV mpaka akapitiwa na usingizi. Randi alimwamsha na akaenda chumbani kwake. Aaron aliondoka na nusu ya walinzi wake, maana watu wengi wanamuinda kutaka kumdhuru. Hata miaka ile 4 iliyopita, kutokana na kutokuwa na walinzi wake wa kutosha, ndio maana akawekewa dawa ambazo mpaka leo zinamtesa. Hivyo kuanzia kipindi kile akawa yupo makini sana. Akisafiri basi anachukua walinzi wake tena wengi sana. Katrina usiku huo alichukua pesa ambazo alikuwa akiziiba kisirisiri na kuzificha ndani mwake. Alizificha chini ya kitanda, chooni, kwenye kabati na sehemu nyingine nyingi, akizitenganisha ili hata zikionekana sehemu moja basi sehemu nyingine zisingeonekana. Alizikusanya pesa zote, akaweka nguo zake chache kwenye begi na baadhi ya cheni za thamani alizonunuliwa na Aaron ambazo huenda zikamsaidia kwenye safari yake. Alipohakikisha kila kitu ameweka sawa, akalala. Alishindwa kupata vitu vyake ambavyo Aaron alimnyang'anya, ila hakujali kwa kuwa atamkimbia, hiyo inatosha. Asubuhi aliamka mapema kama kawaida. Randi alimwandalia chai, akanywa na kuangalia TV. Walinzi waliobaki ni wachache, anaweza kuwatoroka. Aliyebaki ni Randi. Randi, siku ile wakati tunatoka nje niliona duka linauza vitu vitamu sana. Miss Miller, unataka nikununulie? Randi alimuuliza. Ndiyo, nataka ununulie, maana Aaron hayupo, hataweza kunikataza. Alimdanganya. Nia yake Randi atoke ili yeye akimbie. Sawa, nitamtuma mlinzi akachukue, alisema Randi. Hapana, bora uende wewe, maana wao wakienda watakuja kumwambia Aaron. Naomba hii ibaki siri yetu, uninunulie halafu Aaron asijue. Baada ya kumshawishi sana Randi, Randi alikubali kwenda kununua na kumwacha Katrina. Alichukua gari na kutoka. Katrina akaweza kumtoa nje Randi. Waliobaki ni walinzi wachache. Katrina alitoka nje na kuanza kutazama maua. Aliinama kwa muda mrefu na alipoinuka akajifanya kama ana kizunguzungu. Walinzi waliokuwa wakilinda walimuona na kumkimbilia. Mmoja wao alimshika Katrina huku akiwa amemkalisha chini, wakijiuliza cha kufanya, wampigie Aaron au Randi, maana Aaron yupo safarini. Miss Miller, vumilia kidogo, Dr. William anakuja, ngoja tumpigie, mmoja alisema. Hapana, msimpigie. Mkimpigia atamwambia Aaron, na kwa sasa Aaron yupo safarini, atapata usumbufu, alisema Katrina akijitahidi kuutumia urembo wake kuwashawishi. Nipelekeni hospitali, alisema. Usijali Miss Miller, nina ndugu yangu huyo ni dokta, nitampigia simu sasa hivi atakuja, alisema mwingine. Katrina hakutaka kutibiwa nyumbani, nia yake apelekwe hospitali ambapo kutakuwa rahisi kwa yeye kutoroka. Alijitahidi kuwashawishi wampeleke hospitali huku akijifanya hali yake sio nzuri. Walinzi wale waliogopa kumtoa nje. Mmoja alimpigia ndugu yake akaja na kumfanyia vipimo. Hakuwa anaumwa kweli, hivyo akampa tu huduma ya kwanza na kuondoka.
Randi alirudi na kuona hali ile mbaya. Alikuwa amebeba zawadi za kila aina. Alibeba vitu vingi sana kwa ajili ya Katrina. Alipewa taarifa kuwa Katrina hajisikii vizuri. Katrina mbinu zake ziliharibika. Akawa amelala, anafikiria mbinu mpya. Leo imeshindikana, ila kesho atatoroka tena. Aaron alikuwa kwenye ndege. Mlinzi wake mmoja akaja na kumpa taarifa kuwa wamebakiza saa moja kufika Australia. Alikuwa kwenye safari kwa muda mrefu na hajazungumza na Katrina. Alichukua laptop yake na kumwangalia, maana amemkumbuka sana. Ndipo akamwona Katrina akiwa kwenye bustani ya maua akiyatazama. Alifurahi sana kumwona Katrina. Alimtazama kwa muda na mwisho alishuhudia pia Katrina alipopatwa na kizunguzungu. Alitamani angekuwepo pale lakini haikuwezekana, na walinzi wake walipomchukua pia aliona, lakini alikasirika alipomwona Katrina akijishaua na kujilegeza akijifanya anaumwa ili tu amtoe nje. Na alimwona pia akifanya jaribio la kuiba simu ya mmoja wa walinzi wale. Alipogundua nia ya Katrina alikasirika mno. Ina maana hata asubuhi alipomtaka aondoke alimkatalia kwa sababu ana nia yake ya kutoroka. Mlinzi wake alimfuata tena na kumwambia kuwa wamebakiza nusu saa wafike. Tunarudi nyumbani, alisema Aaron. Unamaanisha nini? Sijaelewa, aliuliza yule mlinzi akiwa haamini anachokisikia. Mwambie pilot ageuze, tunarudi tena sasa hivi, alisema Aaron kwa ukali, huku uso ukiwa umebadilika. Hakuna alielewa kwa nini, lakini hawakuweza kupinga atakachosema. Aaron alikuwa na hasira sana. Katrina, nisubiri nakuja, alisema. Alijisemea mwenyewe kwa hasira. Msikilizaji wa simulizi ya Kumbukumbu za Usiku sehemu ya 13 inaishia hapa. Shukrani za dhati ziende kwa mtunzi wa simulizi hii anaitwa Anna Chanel. Mimi ni msomaji wako Naima Mohamed. Hii ni Man Media. Unadhani nini kitafuata? Aaron amegairi mpaka safari ya kikazi, anarudi nyumbani. Katrina atabakishwa salama? Hayo yote utajua sehemu ya 14. Lakini namba ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako unaweza ukatutext WhatsApp tukakuunga kwenye group letu la simulizi. WhatsApp huko tuna wanafamilia wengine wengi. Group hilo ni special kwa ajili ya wapenzi na wafuatiliaji wa simulizi zinazotolewa na Man Media, simulizi nyingi na kadha wa kadha. Karibu sana, tunapokea maoni, ushauri, mapendekezo na kubwa zaidi tufahamiane. Hili ndilo lengo la kwenye hilo group. Kwa hiyo kitu text tu WhatsApp tutaweza kukuunga kwenye group. Karibu.